Tilia hatimaye umempata ndugu yako.
Tumempata bwana. Yani katika vitu ambavyo imebidi ni fly muda huu baada ya kuona hiyo timu ya Asas nikakumbuka kwamba vijana wetu hawa huwa tunawanunulia zile za kutoka Iringa, wanalambalamba zile Asas, kumbe Asas hii inatokea Jibuti na huko boli ndo alieleweki. Inakuwa yale yale ambayo tulianza kwenye michuano iliyoisha, tukampiga mtu 5, tukampiga mtu 4, zikawa 9. Kwa hiyo hata hawa wajiandae, tunaweza tukapiga 9 kwao, tukaja kupiga 10 hapa nyumbani zikawa 19 yani.
Nadhani nyinyi mnahisi kwamba itakuwa ni rahisi sana Asas.
Kaka, sio kudhani, ni swala ambalo lipo na linaeleweka Afrika kwa ujumla, kwa sababu tunapoingia kwenye michuano ya kimataifa sisi ni CAF finalist. Yaani hapa huendi kucheza na timu sijui ya Ndondokera, sijui robo finali, sijui kamkumbe gani huko. Unaenda kucheza na CAF finalist, timu ambayo imeshavaa medali ya CAF. Kwa hiyo sisi tuna uhakika 100%. Hili ni michuano hii ya kimataifa ya msimu. Sisi tumepanga kuingia kwenye hatua ya makundi kwenda mpaka nusu fainali. Lakini kwa namna ambavyo mimi nimekiangalia kikosi cha Young Africans kwenye wiki ya mwananchi, booster mbili za kutosha. Kaka, fainali tunaiona tena na medali tunavaa.
Ya Ligi ya Mabingwa.
Tunavaa medali za CAF tena msimu. Kwa timu hizi Ngoja nimshushe jembe langu kwanza.
Champions League.
Maana naona kama mnanitania.
Tunazungumzia ligi ambayo Wydad yumo, National Al yumo, Raja Casablanca yumo, Mamelodi Sundowns yumo.
Uzuri wa
timu 8 bora za Afrika hadi 10 tunazizungumza hapa.
Kaka, uzuri wa michuano hii shiriki, timu zile shiriki, kwa sababu ukimjumlisha na timu kutoka Tanzania bingwa wake mimi muondoe kwenye hizo timu 8. Mimi ndio mbabe wake kwenye hizo timu 8 ulizotaja. Mimi ndio mbabe wake kwenye ligi yake ya nyumbani. Twende kwenye zile timu zingine shiriki ambazo ziko kwenye Champions League msimu huu. Ukienda kutoka kwenye timu za Morocco utampata msimu huyo Raja yupo.
Tayari ya nje.
Yuko Wydad, yuko na ambayo Profesa Nabi ndio yuko kwa sasa.
FAR Rabat
FAR Rabat tulikuwa naye kwenye Confederation msimu uliopita mpaka yeye anakuwa bingwa wa ligi ya Morocco. Sisi huku kwenye Confederation sisi tulicheza mpaka finali ya FAR Rabat akiwa ameishia njiani. Hilo mnalitambua vizuri. Kwa hiyo na uboreshaji wa timu yetu ina maana sisi season hii tulikuwa vizuri kuliko wao FAR Rabat. Wao wamemchukua Profesa Nabi, sisi tumechukua zaidi ya Profesa Nabi. Miguel Gamondi, kocha ambaye ana roho mbaya kwenye mpira watu hawajai kuona. Kwa hiyo uthubutu wetu sisi kwenye michuano ya kimataifa msimu ni mkubwa sana. Ndio maana mimi nilivyosikia kucheza na timu inaitwa Asas, mimi nikajua Asas ya Iringa au wauza mtindi sio wauza maziwa. Ndio nikawa nimekadiria hivyo na kuja kuambiwa timu inatoka Djibouti sijui ya 50 na ngapi huko kwenye viwango vya mpira Afrika na ligi yao sijui ndio nasikia 105 Afrika. Sasa cheza na ligi kubwa bwana.
Ni kwenda hatua ya makundi. Baada ya hapo mtamsubiri mshindi ambaye atashinda dhidi ya Tohoro ya Kongo na El Merreikh ya Sudani. Hapo kigingi kipo namna gani? Maana hapo tena ni kuingia makundi hapo.
Yaani ngoja nikwambie kitu cha uhakika kabisa ambacho unatakiwa uondoke nacho leo. Kitu ambacho unatakiwa uondoke nacho leo. Young Africans tayari ameingia hatua ya makundi rasmi. Kwa sababu hiyo kutoka Nakwambia hiyo kutoka Djibouti tutapiga nje ndani na hamtoamini macho yenu, tutaenda Djibouti tutapiga na tutarudi Benjamin Mkapa tutapiga.
ya kwanza mjacheza.
Kama Zalani. Yaani hao ni kama Zalani tu. Alafu timu ambayo itashinda kati ya El Merreikh ya Sudani na hiyo timu kutoka Kongo. Mimi nataka nikupe mchanganuo mmoja. Ligi ya Kongo imesimama tangu mwaka jana mwezi wa 9. Yaani si mpaka tunaenda pale tunaenda kumpiga mbabe wa Kongo TP Englebert Mazembe. Akivuka huyo kama Mazembe tumeenda kumpigia kwao na huyu tutaenda kumnyuka pale pale, tutasafiri tena kwenda Kongo tutaenda kupiga pale pale. Kama asipoingia huyu akaingia El Merreikh ya Sudan, kule ambako tunasema saizi kuna vita ya wenyewe kwa wenyewe, ligi yao haieleweki, machafuko ya kisiasa na nini yako pale. Sasa hiyo timu kweli sisi tuanza kuiwazia. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwa 100%, yani 100%, Young Africans wameshaingia hatua ya makundi na sasa tunaangalia kwenye kundi letu tutapangwa na nani ili tumtie adabu.
Lakini El Merreikh ni moja ya timu tishio sana Afrika.
Inawezekana kwao ni El Merreikh na Al Hilal wale wako tishio, lakini kwa sasa sioni utishio, imebaki kwa historia. Kwa sasa hivi vita vya wenyewe kwa wenyewe vinawafanya wayumbe kifootball. Umeona pale watu wanaenda wanabeba wachezaji, wanaondoka wachezaji wenyewe wanakimbia. Yaani hawataki hata kusikia.
Wachezaji wa Al Hilal wanakimbia, wachezaji wa Al Merrikh wanakimbia, wanabaki na wachezaji wao ambao ni wazawa. Na unajua lile taifa kwenye wachezaji wazawa ndo kama vile Sudan unavyoona wanao kina Zalani wale matoru makubwa jinga tunasema. Yaani majitu makubwa yasiyoweza boli. Ndo wachezaji wazawa walionao Al Merrikh. Kwa hiyo mimi kwangu mpaka sasa 100%. Yaani mimi hapa saizi nasema Yanga yuko hatua ya makundi na tunaangalia tunapangwa na nani. Ile mipango ambayo unaambiwa na Engineer Hersi Said ya kwamba malengo ya Young Africans msimuni kuingia hatua ya makundi ya Champions League, huwa ile ni mtego, huwa anaweka mtego ili uingie kwenye mtego hapo uishuhudie Yanga iko kwenye fainali. Yaani ule huwa ni mtego.
Lakini si mnajua kwamba safari hamna kushuka huku Confederation?
Tena tunalielewa, alafu sisi malengo yetu msimu huu tunataka tufike fainali ya Champions League. Moja ya sababu ambayo inatusababisha twende hivyo, Madunduka wameishia robo fainali ya Champions League kama mara mbili hivi. Wamecheza mara mbili robo fainali ya Champions League. Kwa hiyo hizi mara mbili ambazo wameishia robo, wanaona ndio wao wamefika kwenye hatua kubwa zaidi. Sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba fainali inaweza kuchezeka. Wakasema tumecheza fainali ya Confederation. Tunataka waseme tena kwamba tunacheza nusu fainali ya Champions League na fainali ya Champions League ili tuwaonyeshe kwamba inawezekana timu kutoka Tanzania kucheza fainali ya Champions League. Inawezekana kwa sababu zipi? Kwanza lazima uwe na mwekezaji ambaye ana muamala wa kutosha na wala hawezi kuonea ubahili ile fedha. Yaani akuletee wachezaji wakubwa kama kina Skudu Makudubela, akuletee wachezaji wakubwa kama kina Zizu Pakamu, akuletee wachezaji wakubwa kama kina Jonas Gerard Mkude Nungunungu Master. Watu ambao wana uzoefu na mashindano hayo, washacheza hizo hatua za robo, nusu. Kwa hiyo wanakuja kuibadilisha Young Africans kucheza nusu finali na finali ya Champions League ya Afrika.
Lakini tuweke wazi kwamba kuishia kwao robo finali ya Champions League, ninyi kwenda kwenye hatua ya finali ya kombe la shirikisho, bado inawaumiza kuto kufanya vizuri kwenye Champions League.
Champions League muda wake ni sasa, na chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said na tajiri kama Ghalib Said Mohamed, Arafat Haji na wajumbe wote unawaona pale, Young Africans tumewapa huu mwaka wa mafanikio wa kwanza na tunawaongezea huu wa pili kwa sababu wana miaka 4 kwenye uongozi wao. Namna ambavyo Young Africans ilivyotua kwenye mikono salama ya Engineer Hersi Said, lazima kuwe na hatua kwenye ukuaji wa soka. Unajua tumetoka kwenye yale mambo ya kizamani, tumeingia kwenye mabadiliko. Na mabadiliko lazima tuende na mabadiliko ya mpira ulivyo kwa sasa Afrika. Kwa hiyo tulianza kwenye Confederation, ni hatua ya ukuaji. Tumecheza fainali. Ina maana kama tungekuwa tunataka tena kombe, lazima tungeng'ang'ania kwenye Confederation kwa ajili ya kulibeba kwanza lile kombe, lakini tushacheza fainali na inawezekana kwa sababu tuliyecheza naye fainali yeye mwenyewe kwenye michuano hayupo, tuliyecheza naye fainali. Kwa hiyo tuna uwezo wa kucheza kwenye Champions League tukalibeba kombe la Champions League moja kwa moja pase. Yaani hilo wala halina hata discussion. Tunaenda kwenye Champions League kama wababe wa ligi kuu. Uongozi ndio kwanza una mwaka wa pili kwenye uongozi wake. Kwa hiyo kama mwaka wa kwanza wamecheza fainali ya Confederation, what next kwenye mwaka wa pili kwenye Champions League? Kwa hiyo nusu fainali, nusu au nusu fainali, yani katika hivi vitu viwili lazima kuna kimoja tunacheza. Achana na mambo ya robo robo. Mwaka robo sisi sio mambo yetu. Mambo ya mwaka robo waache madunduka ambao hata mlima Kilimanjaro alishindwa kupanda wakaishia mwaka robo pale pale kwenye robo, yani wamepanda robo ya mlima. Kwa hatua ya kwanza tu kwenye kijiwe cha kwanza ndo wakaishia pale. Wale ni mwaka robo. Yale ndo maeneo yao ya kuishia.
Wanasema wanasubiri timu zile za zicheze, yani kama shule wasubiri mwanze chekechea alafu wao wako shule ya msingi kwa maawali.
Tena katika kitu ambacho huwa ni kizuri ambacho labda watu wengi wa boli hawajakielewa watakiongelea kishabiki ni hicho. Unajua tunaenda kucheza hizi hatua wakati ligi bado haijachanganya vizuri. Kwa hiyo wachezaji wametoka kwenye mapumziko ya msimu kumalizika, wamekula bata, fitness bado hazijarudi sawa sawa. Ina take time kupata hiyo fitness ya wachezaji, ina take time kupata ile muunganiko wa timu, tunasema chemistry ya wachezaji. Hicho ni kitu ambacho cha kuzingatia sana kwenye mpira. Kwa hiyo kama sisi tunaanza zile hatua za awali, ina maana kwanza tunapata fitness nzuri, tunapata confidence nzuri, lakini ile chemistry ya kuwaingiza wachezaji wapya pia huwa inapatikana. Ile ni kitu ambacho kilitusaidia hata Mwanzoni wakati tunacheza msimu uliopita na wale Zalan FC, uliona dakika 45 za kwanza kwenye mechi ya kwanza zilivyokuwa ngumu, kwa sababu ya kwanza washabiki kwa wanataka ile michuano ya kimataifa kwa haraka, walikuwa wanataka ushindi, lakini baadaye dakika 45 za pili ndio zikaja kutokea matokeo. Sasa zile hatua za mwanzo kwanza zinaleta confidence kwenye timu, zinaleta confidence kwa mashabiki, zinaleta confidence kwa viongozi kwamba sasa tumeanza michuano na tunashughulikia michuano kwa ajili ya kupata mafanikio. Hilo ni jambo ambalo kwangu mimi huwa ni zuri. Kwa hiyo kwanza hii raundi ya awali, wakati madunduko wamekaa wamepumzika, wanaendelea kula shushu, waendelee kula shushu. Sisi tunachukua zile confidence. Tunapoenda raundi ya pili tunakutana nao, wao wanang'okea pale, wanarudi nyumbani kukaanga viazi, alafu sisi wale tayari confidence tunao, tunaingia hatua makundi, chuma ile finali.
Yanga, nataka tuambie kitu kimoja. Sasa tayari ratiba iko peupe pe, namna unavyoona sasa swala.